Profesa alisimama mbele ya darasa lake akiwa na baadhi ya vitu kwenye meza mbele yake. Darasa lilipoanza, bila kusema neno alichukua mtungi mkubwa wa mayonaizi na kuendelea kuujaza kwa vitenesi vyenye ukubwa wa ngumi. Kisha akawauliza wanafunzi kama mtungi ulikuwa umejaa. Wanafunzi wote walikubali kuwa mtungi umejaa. Lakini profesa huyo alichukua kokoto na kuzimimina ndani ya mtungi. Alitikisa mtungi taratibu na kokoto ziliingia katika maeneo ya wazi kati ya vitenesi. Kisha akawauliza wanafunzi tena ikiwa mtungi ulikuwa umejaa. Wanafunzi wote walikubali kuwa mtungi umejaa. Profesa alichukua mchanga na kumwaga ndani ya mtungi. Bila shaka, mchanga ulijaza maeneo yaliyobaki wazi. Kisha akauliza tena ikiwa mtungi ulikuwa umejaa. Wanafunzi walijibu kwa kauli moja, ndiyo. Lakini profesa akachukua chupa iliyokuwa imejaa maji na kumwaga ndani ya mtungi huo wenye vitenesi, kokoto na mchanga. Maji yalichukua nafasi hiyo isiyoweza kuchukuliwa na mchanga kwa ukamilifu. Kwa mara nyingine tena aliuliza kama mtungi ulikuwa umejaa. Takriban darasa zima walishangaa na kukosa la kusema, wasijue profesa atafanya nini baadaye. Ni wachache tu waliojibu kwa sauti ya chini, ndio. Profesa alisema, mtungi unawakilisha maisha yako. Vitenesi na kokoto na mchanga ni vitu vinavyojaza maisha yako. Vitenesi vinamwakilisha Mungu. Ni lazima umtangulize Mungu katika maisha yako ili yawe na maana. Kokoto zinawakilisha mambo mengine ambayo ni muhimu, kama vile kutumia wakati na familia yako na kudumisha afya bora. Hii ina maana kwamba ikiwa mchanga na maji vingepotea, mtungi bado ungekuwa umejaa na maisha yako yangekuwa na maana. Mchanga unawakilisha mambo katika maisha yako ambayo ni muhimu, lakini ambayo unaweza kuishi bila kuwa nayo. Mambo hayo yanaweza kufanya maisha yako kuwa na maana, kama vile kazi yako, nyumba, mambo unayopenda na urafiki, lakini si muhimu kwako kama ilivyo kwa vitenesi na kokoto. Mambo haya mara nyingi huja na kuondoka, na si ya kudumu kwa ustawi wako kwa ujumla. Hatimaye, maji yanawakilisha vitu vilivyobaki vya kujaza maishani mwako. Haya yanaweza kuwa mambo madogo madogo kama vile kutazama televisheni, kuvinjari tovuti yako unayopenda ya mitandao ya kijamii, au kufanya matembezi. Mambo haya hayana maana kubwa kwa maisha yako kwa ujumla, na inawezekana tu yanafanywa ili kupoteza muda au kukamilisha kazi ndogo ndogo. Ninachotaka mwelewe hapa ni kwamba ukianza kwa kuweka mchanga kwenye mtungi, utakuwa na nafasi ya vitenesi au kokoto. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yako. Ikiwa unatumia wakati wako wote kwa vitu vidogo na visivyo na maana, utakosa nafasi ya mambo ambayo ni muhimu sana. Lazima ujifunze jinsi ya kuweka vitu vya kwanza kuwa vya kwanza. Ili kuwa na maisha yenye furaha zaidi na yenye ufanisi, anza na vitenesi kwa sababu ni muhimu kwa ustawi wako wa muda mrefu. Biblia katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hii inamaanisha kuwa ukimtanguliza Mungu maishani mwako, vitu vingine vyote vitaweza kupata nafasi na maisha yako yatakuwa na furaha na maana. Lakini kama ukitanguliza mambo mengine na kumsahau Mungu, kuna siku utakuja kujuta katika maisha yako. Epuka majuto kwa kuishi maisha yenye maana leo. Angalia video hii kuona somo lingine ambalo mwalimu aliwafundisha wanafunzi wake. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na video hii fupi. Baraka huu usikae nao mwenyewe, tuma video hii kwa mtu mwingine ili abarikiwe pia. Andika kwenye comment hapo chini ni jambo gani ulilojifunza kutoka kwenye video hii. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.